Wako mguu wao, popote utakapowaona wafuatilie, unipe taarifa.
Sawa.
Mamilioni yanatafutwa bro.
Mkuu, uliniambia kuna begi, begi lenyewe lina siri.
Begi?
Ndio mkuu.
Oh, begi la siri, nani analijua?
Kuna nini humo?
Kuna
Kuna hela?
kinemo.
Eh?
Kinemo.
Oh, tuone. Pumbavu sana. Yaani begi lote mwanangu ni la karatasi tu. Hakuna kingine angalia angalia. Hakuna kingine. Kwanza hiyo karatasi inasemaje?
Kajua kitu cha maana.
Kama umefungua begi hili, umeanza safari ambayo hakuna aliyeweza au kumalizia. Angalia
Eh?
karatasi nyingine.
Kweli. Kachira. Soma hii karatasi ukute kuna sehemu yenyewe. Mimi nikiangalia vitu vyeupe sioni vizuri.
Nenda na barabara, tafuta mlima mrefu. Katikati ya mlima kuna mti, na katika mti huo kuna shimo. Chini ya mti kuna siri humo ndani, na atakayeifata atapata mafanikio.
Kupata ukweli uliojificha, kicheko na hofu vinatembea pamoja mpaka mwisho wa safari. Begi la siri, nani analijua? Ndani yake kuna nini? Nani atalifungua? Kila hatua ni fumbo jipya. Safari yetu bado haijaisha.
Safi. Mafanikio hayo, ukute kuna hela huko. Mimi naenda huko mlimani kutafuta hiyo shimo hapo chini ya mti.
Hapana. Hapa hamna mafanikio ndugu zangu. Acheni njaa hapa, hamna mafanikio mimi nawaambia. Alafu mnapenda kunipinga sana pale nimewaambia ikawa hivi hivi, cheki yaliyowakuta. Na sasa hivi mnadanganywa, mnaenda huko milimani. Milimani mnajua kuna nini? Kweni wasikivu ndugu zangu. Hapa hamna jitu.
Ila ndugu yangu Dennis kama ameongea kitu hivi, wewe unaonaje?
Yenye yote ni mabwabwa kabisa. Hivi unafikiri milioni kuipata ni kitoto? Ukute kuna mamilioni ya pesa. Hapo mimi na uchu na hela mwanangu.
Milioni huwezi kupata hivi hivi familia yangu nikwambie. Hili begi kwanza mimi na wasiwasi nalo. Nani wa kupoteza begi la thamani kama hili hapa? Anakuja kupoteza begi. Begi unafungua unakuta mwadili.
Kweli.
Pale juu mmefeli hivyo hivyo, mnakuja kupata kazi sijui za kufagia mabanda ya kuku. Na leo mnaenda milimani.
Oa.
Kuna kupoteza maisha huko, rizikeni na kidogo hicho hicho kinawatosha.
Sikiliza, sawa?
Nasikia.
Yaani sikilize kwa makini. Mimi lazima nifuatilie moja baada ya nyingine. Hizi karatasi.
Sawa, kataza kwenda. Kama unaenda ni wewe tu. Afu mimi hili begi siwezi kubaki nalo.
Wasikia leta nani begi.
Chukua hilo. Mbona simple sana?
Wasikia Kachira, tunaondoka tuondoke.
Ila sio
Ah, tunaondoka tuondoke.
Mbona simple sana?
Eh?
Hiyo ni simple.
Ah, shika begi.
Hiyo ni simple, haina vita ndugu yangu. Wewe ukiona huko unakoenda ni kubaya, ni ruhusa kurudi. Sio mlioyachagua. Rizikeni na kidogo.
Ndiye mwanangu. Mamilioni yanatafutwa bro.
Sawa, mimi nilikuwa nawasisitiza tu. Ila kama mnaona inafaa nendeni.
Wewe endelea mwanangu, tutakuja kupita tuna ndinga hapa. Tunaingia be forward.
Hamna shida.
ala
Mwisho begi la siri, nani analijua?
Nawaambia, yani kila siku nawaambia milioni huwa haisubiriki.
sema mimi siwezi nikakupinga, twende tu yakini.
Sema nini mwanangu, sawa? Hata we mwenyewe huwa hujiamini. Katika mafanikio jifunze kuamua mwenyewe. Sawa? Yako mwenyewe. Unaelewa?
Mbona kama hiki ndio kile kitu ambacho bosi aliniambia. Sije kawa ndio hiki hiki madogo afu wanacho. Hiki nitakuwa ni chenyewe. Hii taarifa inabidi nimfikishie mkuu.
Nani? Kijana vipi, mbona unaingia kwenye ofisi ya mtu bila kuambiwa karibu?
Mkuu samahani.
Nini?
Nakumbuka mara ya mwisho mkuu uliniambia kuna begi. Begi lenyewe lina siri.
Begi?
Ndio mkuu.
Umeliona?
Ndio mkuu. Nimeliona na vijana wawili walikuwa na begi mkuu.
Unawafahamu?
Hapana mkuu. Yaani hapana mkuu.
Unawafahamu?
Nilikuwa nawaangalia mkuu.
Ndio.
Walikuwa na wasiwasi. Bila shaka begi ni lenyewe.
Una uhakika na hicho unachokisema?
Ndio mkuu, ndio mkuu.
Sasa nakuomba fanya juu chini, mguu wako mguu wao, popote utakapowaona wafuatilie, unipe taarifa.
Ndio. Sawa.
Potea nakwambia.
Mafanikio kibao, hela kibao, mwanangu mimi nishakuwa milionea hapa.
Tufuatilia vile.
Hatuwezi kushindwa na kitu. Hakuna boya anayetufuatilia hapa. Sawa? Oa tuondoke.
Sawa.
Ala.
Hapa bosi lazima niongeze mshahara. Kwa kazi nzuri nayoenda kufanya, lazima bosi aniongeze mshahara. Safi kabisa. Safi, najifanya hatari. Safi kabisa. Sisi wenyewe tunahitaji hiyo sana. Moto. Lazima ukutane na magumu mengi. Sema ngoja niwafuatilie, hamna shida. Wanajua maana mwishoni nitapokea kicha cha kutosha. Ee Mungu nisaidie.
Nakwambia mafanikio tayari.
Ah, kaka.
Nishakuwa milionea hapa tayari. Twende tukachukue hiyo siri.
Twende bwana.
Hapa tayari. Mti ndio huu hapa. Yaani huu ndio mti wenyewe brother. Weka chini. Weka chini. Mbona kama sio hapa? Au sio mti?
Sio hapa sasa ndugu yangu. Ah, yani ushafika. Ah, kaka. Kaka. Ona hapa kuna hii ndio sehemu iliyochimbwa chini.
Nipa kazi ya kufuatilia mambo ya simu. Halo? Halo? Tena kuna nini? Nimekuambia wafuatilie, ndo kazi niliyokupa. Fuatilia mpaka mwisho. Yaani fuatilia kama nilivyokuelekeza kijana wangu, fuatilia ndo jukumu lako. Sawa, fuatilia. Haya. Mpaka hapa nilipofikia, inawezekana kile kibegi nitakipata. Ee Mungu, saidia kijana waone mpaka watakapokwenda kukaa.
Mwisho. Begi la siri, nani analijua? Ndani yake kuna nini? Nani atalifungua? Kila hatua ni fumbo jipya. Safari yetu bado haijaisha.